Katika mechi ambayo Dar es Salaam Young Africans wanaitolea macho ni mechi ya leo. Yaani wanaitolea macho tofauti na wao wanavyofikiria. Yaani kama wanasema wamechoka ili tuwaonee huruma. Hapana, sisi tunakwenda kupiga kichwani na tunaendelea kupiga kichwani mpaka ligi iishe. Yaani na kama wakiendelea kuwa wabishi tutapiga mpaka tutoe ubongo. Yaani kiufupi kama wamechoka waendelee kusema wamechoka, lakini sisi hatuchoshwi na mafanikio. Hakuna bosi siku zote anayechoshwa na mafanikio. Siku zote bosi anaendelea kufanikiwa kutokana na umaskini aliyokuwa nao maskini. Kwa hiyo Simba ni maskini, hawana kitu chochote ambacho sasa hivi wanaweza wakajivunia kwa upande wa Yanga. Kwa hiyo Yanga wanakwenda kupiga pale pale kichwani. Yote kwa yote mimi niseme kitu kimoja, usajili bora wa Engineer Hersi aliofanya kupitia mapendekezo ya mwalimu wetu au bana Romain Folz, ni nafikiri ndio kitu ambacho kinaendelea sisi kutuweka kuwa bora. Yaani nafikiri tunakwenda kufanya kitu kikubwa sana. Yote kwa yote ndani humo tunapokwenda kucheza ni kwamba tunakwenda kucheza, tunaitaka hii dabi kwa sababu tumewapiga mara 5 mfululizo. Dabi hii inakwenda kuwa dabi ya 6. Yaani tukiwapiga inakuwa ni dabi ya ngapi? Ya 6. Tunakwenda kuweka rekodi ya Afrika. Yaani sisi tukimpiga Simba mara 6 mfululizo tunakwenda kuweka rekodi ya Afrika kwamba katika wale wanaotengeneza dabi ya Afrika, Dar es Salaam Young African na Simba Sports Club, Simba ndio underdog zaidi kuwahi kutokea katika dabi zote duniani. Yaani tunakwenda kumpiga ya 6, kumshusha viwango vyake anavyojidai yeye kwamba anajua kucheza mpira. Kwa hiyo sisi tunakwenda kupiga dabi ya 6, kutengeneza rekodi zetu. Sawa, kutengeneza rekodi za kwamba sisi ndio timu pekee tuliowahi kumfunga mpinzani dabi nyingi, au sababu ya dabi 6 na magoli mengi, na ubingwa tumechukua mara 4 mfululizo. Na
Unadhani itakuwa vipi ikiwa wao mmewafunga mara 5 mfululizo na kweli na wao wako tayari kufungwa tena mara ya 6 bila?
waliwahi kukubali kufungwa mara ya kwanza mfululizo, ikaja mara ya pili mfululizo, ikaja mara ya tatu mfululizo, ikaja mara ya 4 mfululizo, mara ya 5. Kiufupi kama ni mwanamke ameshazoea kugongwa. Yani lazima tuweke wazi. Yani Simba amezoea kugongwa. Yani yeye ni mtu wa kugongwa tu. Unakwenda mara ya kwanza unasema ngoja nikajaribu. Oh baba mimi naenda kwa shangazi. Haya, unapewa ruhusa, unaenda kwa bwana, unaenda unagongwa. Ya pili unagongwa, ya tatu unagongwa, ya nne unagongwa, ya tano unagongwa. Hujazoea tu. Kwa hiyo huyu ni malaya mzoefu. Kwa hiyo kama ni malaya mzoefu, sisi tunasema hivi, tunaendelea kukugonga mpaka ujue yani. Yani kiufupi sasa hivi sio kugonga huko ulikozoea tunakokugonga. Sasa hivi tunakugonga kichwani. Yani tunagonga mpaka unatoka ubongo. Si unaelewa kuda dadeki. Yani tunagonga, tutagonga, tutagonga mpaka unatoka ubongo. Eh bana, yote kwa yote mimi nikwambie tunakwenda tukutengeneza historia yetu. Au sio bana? Tumempiga mtani, tumechukua ubingwa mara 4 kwake. Ubingwa wa NBC tunamaanisha, tumechukua FA mara 3 kwake, tumechukua ngao ya hisani mara 2. Ni mafanikio makubwa sana ndani ya Dar es Salaam Young African ambayo tunatakiwa tujivunie. Lakini hiyo haitoshi, tumempiga mara ngapi? Mara 5. Mimi nakwambia hivi, hii ya 6 tunakwenda kupiga. Ndio maana nikakwambia mechi hii Yanga wanaitaka sana kuliko wao wanavoogopa au wanavyosema sisi tuwaonee huruma. Hii tunaitaka sana, tunaitaka kwa sababu tunakwenda kutengeneza rekodi ya Afrika. Yaani sisi tunakuwa namba 1 Afrika kwa kumpiga mtani wako mara nyingi zaidi, mara 6. Haijawahi kutokea toka nchi hii inaumbwa na toka Afrika nzima inaumbwa. Haijawahi kutokea mtani akapigwa mara nyingi. Eh bana, tunakwenda kutangaza underdog kwa mara nyingine ya 6 mfululizo.
Lakini ukitazama wao na pia wamefanya usajili. Wapi ambapo unaona pengine panaweza kawa pagumu eneo fulani?
Kwa upande wa Simba, yani kwa upande wa Simba kwetu sisi, kwa mabeki kwanza, mabeki hawana. Mabeki hawana. Kidogo nimeangalia, unajua uzuri wa haya mashindano, ndio maana Simba wenyewe wamekuwa waoga hata kwenye kuongea, kwa sababu wamekwenda kuiangalia wao wana Simba Day, sisi tuna wiki ya mwananchi. Wameenda kuangalia siku yao, mwisho wa siku wamechungulia, wameona kuna vuja. Umeelewa bwana? Lakini sisi siku ya mwananchi, yani ile wiki ya mwananchi, sisi tumekwenda kuisherekea na imeonekana mafanikio yake. Wao wameenda kuangalia siku yao, wameiona inavuja. Yani kwenye mabeki hakuna. Yani hata lile jembe ambalo tumelihamisha siku kulitoa kwao kulipeleka huku. Yani mbadala wa pale hakuna. Yani upande wa kushoto, yani ni maji kutiririka kutoka mlimani kuja bondeni. Yani tutatiririka. Umeelewa vizuri? Yani chini una Pacome au sio bwana? Chini una Shabalala, alafu unakabwa na Kapombe. Hivi Kapombe anawakabaje Shabalala na Pacome? Inakuwa ni kazi ngumu. Kwa hiyo kiufupi mimi nimeona vikosi vyote viwili. Yote kwa yote watu wamesajili, lakini leo ndo siku rasmi ambao wanatakiwa mashabiki wa Simba Sports Club, mashabiki wa Dar es Salaam Young Africans kuviangalia vikosi vyao dhidi ya pale wanapocheza ndani ya ile pitch. Yani nyasi zinaongea, miguu inaongea. Yani pale ndipo kwenda kujaji sasa. Yani leo ndo siku rasmi ujue wewe mashindano ya kimataifa unamudu au umudu, ndo leo.
Tunafahamu Simba na Yanga huwa ni timu ambazo haziwezi kuvumilia matatizo. Kwa maana makocha ikitokea shida lazima afukuzwe. Pengine kama leo hii Simba akafungwa tena, Fadlu Davids tunaweza kuona akipewa thank you.
Na nafikiri Fadlu Davids ndo atakuwa kocha wa kwanza, au si bwana eh? Katika hizi dabi leo akifungwa anakuwa yeye ndo kocha ambaye ameingia kwa muda mfupi afu amepigwa dabi 4. Yaani akipigwa leo anakuwa amepigwa dabi 4. Wenzake wamepigwa dabi hizi. Kwa hiyo ni haki yao kumfukuza Fadlu Davids leo. Akifungwa ni dabi ya 4. Kwa hiyo akifungwa dabi ya 4 leo ni haki yao kumfukuza Fadlu Davids. Yaani sio mbaya, sio mbaya. Kumfukuza sio vibaya. Yaani wamfukuze walete, na sisi ndo tunacho, yaani sisi mashabiki ndo tunachokitaka. Yaani wao sisi tukiwapiga wakifukuza makocha wakianza tena upya, sisi ndo tunachokitaka. Yaani sisi tunachokipenda furaha yetu. Viongozi wagombane wa Simba, au sio bana, furaha yetu sisi wachezaji wapigane ngumi kama waliofanya Zanzibar. Furaha yetu sisi tuwaone makocha wao wanatimuliwa. Yaani ndio furaha yetu sisi, benchi zima linafukuzwa wanaanza tena upya kwa sababu wameshafanya nani usajili, lakini sasa hivi hawajafanya usajili wa kocha. Wafukuze kocha alete kocha mwingine. Yaani hiyo ndio furaha yetu sisi wana Yanga. Kwa hiyo leo tunampiga inakuwa ni mara ya 4. Yaani akiondoka Tanzania anajua kabisa mimi dhidi ya Yanga nimepigwa mara 4 mfululizo. Yule ndio kocha ambaye peke yake akifungwa dhidi ya Yanga akutana nao akitoka aenda kuchekea chooni.
Kama mbuzi wakafaa leo.
Yaani yule ndo kocha mwenyewe peke yake. Yaani ndo kocha peke yake ambaye akitoka pale anakwenda chooni kukojoa alafu anacheka.
Lakini mechi ya kimataifa ipo bado siku chache tu ikaribie. Pengine inaweza ikapunguza nguvu leo hii, msitumie nguvu kubwa kwa ajili ya ku maintain ya nguvu ya mashindano ya kimataifa.
Uzuri wetu sisi ni kwamba sisi bana match fitness imelala katika mwili. Yaani ile energy ya mwili ya wachezaji iko vizuri. Yaani kiufupi sisi leo tunakiamsha kwa sababu tumesajili wachezaji wenye vipaji, sio mpira tu. Yaani sio mpira tu, wachezaji wenye vipaji. Umeona Shabalala alivyokuwa anatambulishwa siku ile? Alionyesha show kuliko hata Master Show wenyewe. Yaani kiufupi sisi tuna vipaji vya kutosha. Yaani ukienda kwenye mguu watu wanajua kuutumia mguu wao vizuri kwenye pichi. Ushaelewa vizuri. Lakini yote kwa yote mimi niseme kitu kimoja, leo inapigwa dabi ya maana, dabi ya kihistoria, dabi kwa upande wa Yanga wanahitaji sana, Simba wanahitaji sana. Naamini leo kutakuwa na mpira mzuri sana ambao utatupa mwelekeo wa nani anastahili kwenda kucheza klabu bingwa, nani anastahili kwenda kulima madafu kijijini.
Tumalize, lakini nataka uniambie kitu kimoja. Unadhani leo hii kikosi kinaweza kikapangwa cha zamani au kapangwa kuchanganya changanya na wapya?
Yaani hapo umegusa sehemu nzuri. Kwa sababu gani? Yaani Yanga hata ukiwachukua wachezaji ambao walikuwepo msimu uliopita wanamfunga Simba vizuri tu. Lakini leo tunaika na kachumbari ndani. Yaani kama biriani limekolea tunaongeza na manjumati pale juu. Yaani pale juu kuna madude madude yanaongezwa. Utamkuta Celestin Akoa lazima aanze, utamkuta Zouzoua Pacome leo lazima aanze. Wiki ya mwananchi akucheza, lakini lazima aanze. Clement Mzize atacheza, Doumbia mama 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 mama. Yaani Doumbia unavyomuona yule Doumbia yule. Yaani yule ni Iniesta wa Afrika. Ya mimi nakwambia kweli, Doumbia ni Iniesta wa Afrika. Yaani ukimchukua yule Doumbia na Iniesta, mpira wao unavyocheza ni ule ule, tofauti ni ngozi. Yaani ukichukua ngozi ya Iniesta ukibandika kwa Doumbia, Iniesta mtupu. Yaani yule pale kwa hapo kwa mpira wetu wa kibongo anaubaka mpira wa kibongo. Akia Mungu.
Shukrani sana.
Asante sana.